Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, katika kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan. Leo tena tumekutana kwa mara nyingine katika kukamilisha zoezi letu la mada yetu ya sifatul hurufi katika herufi tuliyobakiza. Kama deni letu tulisema tutaanza kuendelea na herufi dal. Tuendelea na dal baada ya kuitambua jim inatamkwaje, inasikikaje au inavumaje, lakini inaitwa herufi gani miongoni mwa herufi? Tumeelewa ile ni muraqqaqa. Leo tena tumekutana na herufi dal baada ya jim. Dal ni herufi miongoni mwa herufi za au zenye sifa sita. Sifa ya kwanza na yenyewe ina sifatul jahr. Sifa ya pili ina sifatu shidda. Sifa ya tatu alistifal. Sifa ya nne alinfitah. Sifa ya tano alismat. Sifa ya sita naye alqalqala. Hizi karibu zote zinafanana sifa zake. Ni sifatu aljahr, alshidda, alistifal, alinfitah, alismat, alqalqala. Dal tunaposema ikiwa na fatha, kwa sababu maelezo tuliyopata juu ndiyo yaliyo chini, hatutakuwa na maelezo mengi tena, kwa sababu shida na hapo shida, istifal istifal, infitah infitah, ismat ismat, qalqala qalqala. Kwa hiyo na yenyewe wakati tunatamka ikiwa maftuha tunasema da, ikiwa maksura di, ikiwa madhmuma du. Lakini ikiwa katika hali ya sukuni, na ndiko ni sehemu ya kupimia, tunasema tunaleta hamza tuwasili mwanzo, tunaipa haraka tunayoitaka. Tunaanza na fatha a, tunaleta dal sakina, itakuwa ade. Sasa unasikia ade ade, hicho kivumishi, hiyo ndio jahar. Lakini wakati tunatamka ile shida ade, kuna i'timad iliyokuwa kawia, i'timadun qawiyun, wakati tunaitamka ile herufi ya ile makhraj. Kwa hiyo tunaposema da da, maana yake incha ya ulimi inagusa pale katika fizi au maoteo ya meno ya juu pale katika nutai alfam. Kwa hiyo tunapata pale d, d, ad, ad. Lakini istifal ile sauti inasikika ad, ad. Kwa hiyo dal ina sifa ya istifal, kwa maana ni hukumuhu tarqiq. Hii haina uzito, kwa maana haina istifal, ni istila. Kwa hiyo itabaki ad kama tulivyoona maftuha da au maksura di au madhmuma du. Pia katika infitah haijifungi ile dhahru lisan au incha ya ulimi maa dhahri lisan ikiwa maa alhanaki al'a, haijifungi tukasema dal. Sisi tunapeleka incha ya ulimi katika maoteo ya meno pale, au katika usuli thanaya al-ulya tunasema da da incha. Lakini ismat Ismati tunanyamaza kidogo wakati wa kutamka au wakati tunajiandaa kuitamka herufi, ndio ile da da. Kuna ile insidad, ile nini jarayanu nafas, lakini sauti haitatoka mpaka turuhusu ile jahar au ile sauti, ndio tunapata da ad ad. Kama tungekuwa tunasimama basi tungeona kama hivyo tukianza mwanzo da, lakini tukishakuwa katika motion, yani tunaendelea, utakuta kama unataka kupima unaweza kukuta wakati mgumu sana kujua mbona hapa hatunyamaze. Hapana, vile vinyamazo wakati hatua ya kwanza tunapima, lakini tukiingia katika usomaji vile vinyamazo vinapatikana ndani kwa ndani, tunaita ile built in, ambapo ni ngumu wewe kuanza kuja kupekua pekua, lakini kila ukisikia unajua hiyo herufi inatoka wapi na sifa yake ipi, kwa sababu tayari umeshafundishwa. Lakini kama huna taaluma hiyo, ukiambiwa kuna ismati kuna nini, utaanza kuleta Kiarabu ismati, si unakuwa unanyamaza. Sasa mbona sisikiwa kinyamaza kwenye herufi fulani? Hapana, kinyamazo kinachopatikana kipo, lakini sio kwa hisia hizo za kitoto, hisia za kitaalamu ambazo tayari ulipewa ndizo unazitumia wakati unasoma, kwa sababu tayari unaunganisha, kwa hiyo zinapatikana ndani kwa ndani. Ndivyo hivyo hivyo tunapokwenda katika qalqala, ndio ikiwa na sukuni iwe na fatha au haraka zilizobaki kama ilivyokuwa jim. Ade ade ni qalqala, unagonga tu kidogo, iwe mwisho au iwe kati. Kwa hiyo qalqala ni kiasi cha kukutana herufi na makhraji ile, ukiachia pale ndio inapatikana ile qalqala ambayo ni itrabu ad-dakhili au ile itrab ambayo inayopatikana inda nutq bihadha alharf. Kwa hiyo tumeona dali namna ilivyo, namna gani tunatamka. Kwa hiyo insha Allah moja kwa moja tutaenda katika herufi inaitwa zayu. Zayu pia ina sifa sita. Sifa ya kwanza aljahru, kama ilivyokuwa ya kwanza. Sifa ya pili arrakhawa. Sifa ya tatu alistifal. Sifa ya nne alinfitah. Sifa ya tano alismat. Sifa ya sita as-safir. Hii imeshikana katika sifa ya kwanza, lakini sifa ya pili imeachana. Sifa ya tatu imeenda sawa, ya nne na ya tano. Kwa hiyo sifa mbili imeachana na sifa ya mwisho pia imekatana. Kwa hiyo kuna sifa mbili ambazo haziko pamoja, kwa maana hazikufanana. Kwa hiyo hapa ushirika uko katika jahar, uko katika istifal na infitah na ismat, lakini qalqala tumeachana, huyu ana safir, hawa jamaa wana qalqala. Lakini pia katika shida wameachana na dal na jim, yeye ako na rakhawa. Kwa hiyo insha Allah kwa ufafanuzi zaidi na mfano tutaendelea nayo insha Allah, lakini sasa tuende breki kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutarejea tena ili kukamilisha zoezi letu la herufi zayo. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yardah.
Al-Hikma Girls Secondary School inawatangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa muhula wa mwaka 2025. Shule ipo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana pekee. Shule inafundisha masomo yote ya science, yani physics, chemistry, biology na mathematics. Pia inafundisha elimu ya dini ya Kiislamu, bookkeeping, Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu pamoja na kusoma na kuhifadhisha Qur'an tukufu. Al-Hikma Girls Secondary School ina walimu mahiri na wazoefu katika ufundishaji wa masomo yote. Shule ina mazingira tulivu na rafiki kwa mtoto wa kike kujifunzia kiakili na kiroho. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Al-Hikma Girls Secondary School, Temeke Mwembe Yanga kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0788484158 au 0655533994 au 0622247031. Al-Hikma Girls Secondary School, never lose hope.
Kuelekea msimu mpya wa masomo, Al Hikma Foundation inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo katika shule yake ya Al Hikma Boys Secondary School jijini Dar es Salaam.
Iliyopo Mikwambe Kigamboni.
Shule ni ya bweni na ni kwa wavulana tu. Shule inafundisha masomo yote ya science, biashara, sanaa, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Shule ina maabara ya kisasa, mazingira mazuri na bora kwa kujifunzia. Shule ina walimu mahiri wenye weledi wa kutosha. Pia shule ina maeneo maalum ya michezo. Usihofu kuhusu usalama, usimamizi na ulinzi ni imara wakati wote. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Usaili utaanza kuanzia
Tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka huu 2024 na kuendelea.
Kumbuka, fomu zinapatikana hapo hapo Al Hikma Boys Secondary School.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715890283, 0687928880, 0713359737 na 0749897531.
Al Hikma Boys Secondary School, never lose hope.
Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Ijue Qur'ani, tunaendelea tena baada ya breki fupi kuijuza zayu ni herufi gani. Zayu kama tulivyosema, sifa ya kwanza ni jahar, maana yake hii ni harfun jahriya. Zayu, z, z, z. Unasikia hiyo jahar, z, kivumishi hicho z, z. Lakini sifa ya pili tulisema rakhawa. Na rakhawa kinyume cha shida. Shida ni ule ukakamavu, lakini maana yake ni wakati herufi tunaitamka tulisema huwa inazuia kutoka sauti wala hewa wakati ule wa mwanzo, na maana ina ukubwa, uzito wa kutegemea ile tokeo. Sasa kinyume chake ni rakhawa, kuna ulegevu mkubwa. Kinyume cha ukakamavu, ulegevu. Ina maana rakhawa ni ulegevu, lakini ulegevu ndio tunaokusudia sisi? Hapana, tunakusudia kitaalam rakhawa wakati herufi tunaitamka huwa inaambatana na hewa, wakati mwingine na sauti, wakati herufi inatoka. Kwa hiyo kunapatikana pale ulegevu unayoruhusu hewa kupenya, ndio ukamilifu wa herufi hiyo. Kama tulivyosikia z, z, kuna hewa inapita katika hizi njia njia za meno, z, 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 inapita hewa na sauti unaisikia. Kwa hiyo hakuna nhibasu jarayani nafas, maana yake rakhawa inaruhusu hiyo jarayanu nafasi inda nutqi bihadha alharf. Lakini istifal, hii zayu ni harfu min hurufi alistifal, ina sifatu alistifal, maana yake hukmuhu tarqiq, haina uzito. Hatuwezi kusema z, z, z tukaleta sauti nzito, hapana, itabaki sauti ya kawaida nyepesi, z, z, z.
Lakini pia infitah, wakati tunaitamka herufi hii tunafungua ile dhahru lisan maa alhanaki al'a, pale tunaachia, haishikani mpaka kutumia ile dhahru lisan maa hafatai ila muntaha taraf lisan, hatubani pale, bali inafunguka, ncha ya ulimi inabaki inachungulia katika makaribiano ya incha mbili za meno ya juu na meno ya chini. Tunaposema z, ncha ya ulimi unaikuta au unaiona hapo ukiniangalia z z, sileti moja kwa moja kwenye meno kawa z, inabaki ndani nikichungulia pale katika yale makaribiano ya meno ya juu na ya chini bila ya kugusana, z z z. Ingawaje hapo utawakuta baadhi ya watu wanaowasomesha wenzao, au anasoma tu kwa kuwa alisikia sehemu fulani, sio kasoma, basi anasema z, z, anagusanisha meno. Hapana, incha mbili huwa zinakaribiana tu, meno ya juu na meno ya chini, incha ya meno ya juu na ya chini inakaribiana namna hii, inaacha furuja ya sira. Alafu incha ya ulimi inakuja kama hivi, ndio huu tunashumu ulimi, ndio ulimi inakuwa namna hii. Ukiwa umelala chini pale ulimi namna hii tunafanya z z z. Hivi ndivyo inavyotamkwa herufi hii, ili upate hii safir ambayo tutaiona mwishoni sifa hii. Kwa hiyo pale kuna mwachano, ndio hiyo infitah. Lakini pia sifatul ismat imeshare. Wakati tunatamka atuburuzi kwa kuvamia ile z, tunaleta ismat z z z. Kwa hiyo hatufanyi z, ina maana hapa zitazaliwa herufi nyingi, za, zi, zu. Hatufanyi za, zi, zu. Tukifanya namna hii, maana yake sawa na mtu aliyeholdi kwenye simu yake kwa leta fulani, mfano alikuwa katika uwanja wa message anaandika. Ukiholdi herufi fulani, ukikaa nayo muda mrefu, huwa inajiongeza mfano wa herufi ile, utakuta zinakuja nyingi. Na ndivyo hivyo wewe utakapokaa, hizo ni zayu tatu zenye sukuni tupu. Sasa ikiwa namna hiyo unatamka, maana yake wewe utaharibu Qur'ani. Mfano unasema watini, tayari hizo ni tau zilizojirudia kama tatu. Alafu uje useme wazaitun, maana yake zayu zaidi ya tatu, haitakuwa Qur'ani. Qur'ani ni utaratibu maalumu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao utaratibu umepangwa ili kutoharibu maneno hayo. Kwa hiyo alisomeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril alayhi salam kwa utaratibu, naye akapokea kwa utaratibu ule ule. Pia aliwasomesha masahaba kwa utaratibu huo, nao wakawasomesha tabiina mpaka kufikia leo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usirubuniwe na ibilisi. Soma Qur'ani kwa kufuata mafundisho ya walimu sahihi wa Qur'ani, na sio mimi najua tu nimeangalia katika maeneo fulani au najisomesha mwenyewe. Hapana, Qur'ani inahitaji mushafaha, lazima ukae na mwalimu anatamka vizuri, bali wamesema na yule mwalimu ambao ni mutqinin, mfanisi katika masala ya matamshi ya Qur'ani, ili usipate dhambi. Kila unapoongeza herufi manake unatoka katika mfumo Qur'ani, bali haitaitwa Qur'ani, si kalimatun Qur'aniya, yatakuwa ni maneno ya kwako, ijulikane ni lugha ya Kiarabu, kwa sababu hata lugha yenyewe ina taratibu zake. Lakini ukija katika sifa ya mwisho inaitwa as-safir. Safir ni sifa min sifati azai. Sifa hii safir kwa lugha ya Kiswahili tukifasiri tunasema mruzi, au wengine wanasema uruzi, wengine wanaita kipenga. Muhimu ile sauti inayosikika hii ndio safir. Inaambatana na jahar, inapatikana z, z, z. Hii ndiyo safiri, ipo ndani, unasikia iko ndani z, z. Hii ndio sifatu safir. Kwa hiyo herufi hii na jahar itachanganyika na safir.
Wakati huo huo itachanganyika na infitah, kwa sababu kama tulivyozungumza hatutafunganisha kule juu na anakul a'la kupitia dhahara lisan, lakini hapo hapo itashikana na istifal, maana sauti yako haitakuwa nzito, lakini itashikanisha na arrakhawa, maana yake wakati herufi inatoka hewa itaendelea kuambatana nayo kama ulivyokuwa ukisikia. Wakati huo ndio ile jar na safiri kwa pamoja tunapata z, z, z. Hiyo ndio herufi zayo. Ikiwa maftuha tunasema za, ikiwa maksura zi, lakini ikiwa madhmuma zu. Kwa wale ambao wanaanza, tukisema maftuha manake ikiwa na fatha tunasema za. Herufi zayu ikiwa na fatha tunasema za. Na hii herufi zayu Waswahili mtaani wanafundisha ze, inaitwa ze. Sasa tambua tu herufi hii sio ze, hii herufi inaitwa zayun, herufi zayun na si ze. Sasa kwa sababu ulishazoea kusema ze na ulifundishwa hivyo, sasa chukua hiyo hiyo ulikuwa unasemaga ze, rekebisha matamshi, sasa ni zayu. Herufi hii zayu ndio yenye hizi sifa sita. Kwa pamoja sifa sita ndio inatengeneza za, zi, zu, az, az, azwaja. Tulisema inatoka wapi? Katika makharij al-huruf, kwamba incha ya meno ya juu na ya chini yanakaribiana, alafu incha ya ulimi inakaribiana. Kwa hiyo incha tatu zinashare kutamka herufi hiyo ikiambatana na sauti na hewa. Tunasema z, azwaja, wa khalaqnakum azwaja, wa khalaqnakum azwaja. Kwa hiyo tukikamilisha matamshi ya herufi hii kwa sura kama hiyo, tumeelewa kwamba miongoni mwa herufi zenye sifatu safiri ni zayu. Hiyo itakuwa ni herufi yetu ya kwanza kabisa yenye sifatu as-safiri. Tuomba Mwenyezi Mungu atuwepesishe insha Allah kuweza kutambua Qur'ani tukufu kwa kwanza na kuijua herufi na matamshi yake. Wafaqana Allahu lima yuhibbu warda. Atukutanishe tena katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.